Nashukuru sana na kuwa na furaha sana kwa ibada ya leo. Asante sana kwa mhubiri Isaac. Ubarikiwe na Bwana. Nixon, huyu alipatikana ndani ya maombi. Inaomba alindwe ndani ya maombi. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Akuinulie nuru za uso wake na kukupa neema. Awe mkarimu kwako na kukupa salama. Kwa jina la Kristo Yesu. Amin. Barikiwe pia. Asante sana kwa ibada ya leo. Asante sana pia. Na washukuru sana kwa ibada ya leo na asante pia kwa somo ambazo zinalenga jamaa zaidi. Sina neno ya ziada sana ila labda kusema juu ya kitabu ya Yohani sura 2 ile versi ya kwanza ukiendelea utasoma. Yesu alialikwa kwenye harusi ya Kana na Biblia inasema divai ilikwisha. Na ilipokwisha mama yake Yesu alimwambia Yesu, akamwambia hawana divai. Alikamata hiyo wajibu kusemea wale. Ujimagine umeita watu kwa karamu, sasa chakula inaisha na watu hawakula, utakuwa namna gani? Wengine wanaweza kuanza unanungunika au unaanza kusema vibaya jamaa iliyowaita, sema waliita watu wengi na hawajui kama watawakulisha nini. Lakini mama huyo, na hiyo ndio nataka kusema mbele tufanye maombi, alijikamatia responsibility ya kuombea wale watu kwa Yesu. Mungu akupe watu wanaokuombea. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna vitu katika maisha yetu ambavyo kuna majamaa ambavyo ulishakaomba we mwenyewe ushakosa kama tena unaweza kuwa naomba namna gani. Maneno ishakuishia. Sasa inaomba katika hali sawa ile kuwe na mtu kama yule mama yake na Yesu. Hautamwambia lakini yeye akusemee kwa Yesu. Nataka kuambia mtu mmoja humu, wewe unayekuwa mahali hapo ushikamatie ile wajibu. Juma inalokuwa ni juma la maombi. Pahali ya kujiombea wewe, kamata jamaa moyo useme hii jamaa mie ninaiombea. Na kuambia juma itaishi, atambariki na wewe atakubariki. Yako ile nyishaka shindikana, Mungu naye atajiokipe nayo. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya lengi zaidi juu ya jamaa. Unaona katika hiyo kitabu ya Yohani sura 2, Biblia ukisoma ile verse ya 9 na ya 10, wasomaji wa Biblia inasema hiyo ndio ilikuwa muujiza wa kwanza wa Yesu. Ni kwamba alikulisha watu wengine mikati, akatosha mapepo na vitu vingine. Lakini muujiza mkubwa wa Yesu ilikuwa ni kusove furaha ya ndoa. Na kama hiyo tunasema juu ya familia, kama utaweza kuwa kama Yesu, unaombea jamaa tu moya, utasible moya, unaiombea hii juma yote. Unasema Mungu, ninaombea mtu fulani kwa juma mzima mbele za Yesu. Yesu anapobariki wale, zitakurudilia wewe. Tusimame tuwe na maombi. Alafu tutaanza kwa siku ya leo. Katika kichwa yako utamkamata mtu yeyote ambaye unamjua, hautamkamata homu, wewe utamwombea. Utaambia Mungu, ninaomba kwa ajili ya mtu fulani. Utamwombea na itakuwa maombi yako kama vile yule mama aliombea wale watu na Yesu alifanya muujiza pale na furaha ikarudia tena katika ndoa.
Angali na kuo kwa kupa tangu ye alikufa kwa ajili ya ondoa za furaha kuwa Taimba ile ya mwisho, siku moja tutafika mbele za Bwana. Siku moja tafika mbingu kwako Bwana, nitaimba na nitakushukuru ye kufa kwa ajili ya ndoa za furaha. Yesu, wewe ndiye furaha yetu. Asante kwa mahubiri ya leo ambayo imetuonyesha ya kuwa Bwana tujenge juu ya mwamba na mwamba ni wewe. Tunakuwa na magumu yetu mingi sana Bwana, hatuwezi kuweza kuyatamka. Hata tukianza kuyatamka hatutayamaliza. Kuna yale ambayo tumeyaombea tumechubuka, tumeyaombea tumeshindwa, hata maneno hatuna tena. Lakini Bwana Mungu, Biblia inasema Roho wako anayekaa katika uwepo wako anatuombea, anatuombea mbele zako katika lugha ambayo hatuwezi kuelewa. Ndiyo maana Bwana, kwa siku ya leo na katika kufungua juma hili takatifu, juma la maombi, tunakuwa kama yule mama Maria ambaye aliyekuambia hawana divai, hawana tena furaha, hawana furaha yoyote. Bwana, ulokalize jamaa zile ambazo zimeanza kudidimia, upendo umeanza kupunguka. Bwana, na urudishe furaha katika nyumba hizi. Tunakumbuka kila mmoja Bwana ambaye amefika mbele yako, amekuomba kwa njia zozote Bwana, bado anaendelea kuchunga mbele yako. Tunasimama kama Maria, tunasema umkumbuke. Kumbuke mama yule, ukumbuke baba yule, ukumbuke kijana yule, msichana na mvulana. Utukumbuke Bwana, ukumbuke kanisa lako, ukumbuke nchi yetu, kumbuke wana wako Yesu. Tunafika mbele zako. Utubariki Bwana kwa mchana wa leo, tunapotoka mahali hapa tuwe na wewe Bwana, ututangulie Yesu. Magumu yetu Bwana unayajua, na yale ambayo tunayasema haiko yale Bwana zaidi kila siku unayojua ya kuwa ndiyo inayotufaa. Bwana, tufanyie yale yanayotufaa. Ni wewe Bwana uliyetuumba kwa mfano wako, na Bwana unatupenda. Uturehemu Bwana na ututunze katika wema wako Yesu. Bariki watoto wetu Bwana ambao wametoa ibada mbele zako, wabariki Bwana, uwalinde na uwafunike damu yako. Shetani na mapepo ziwakome, uwafunike utukufu wako, wakomae katika neema ya Goligota kila siku inayoitwa leo. Bwana, waishi ndani ya uwepo wako Bwana, walio hapa na walio nyumbani, mahali kote waliko Bwana, na uwakumbuke, uwafunike neema ya Goligota Bwana. Nyumba za watakatifu wako zifunikwe na neema yako, zifunikwe Bwana katika hali zozote, katika hali ya kiroho na kimwili. Utufungie Bwana upango wa neema yako Bwana. Tunapotafutwa na wachawi na warozi, tukutwe Bwana tumewaka ndani yako Yesu. Miili yetu yanapakwa mafuta yako, maana sisi ni manukato yako Yesu. Utukumbuke Bwana, wewe ni Mungu wetu, maana maisha yetu yanafichwa ndani ya damu ya Goligota. Bariki kanisa hili Bwana katika ujengaji tunaokuwa ndani yake, katika hali zote Bwana, kiroho na kivitu Bwana, tuendelee mbele kama unavyotaka wewe Bwana.
Kumbuka walio wako wanaoumwa mahali hapa miilini mwao Bwana, na wengine wanakuwa na trauma mbalimbali za maisha. Neema yako Bwana inatosha kwetu. Biblia inasema kwa kupigwa kwako Yesu sisi tumepata ukombozi na uponyaji. Bwana, usikubali watu wote wanaotaka malere zetu Bwana wafaulu, lakini Bwana utuketishe pamoja na wewe. Kama vile Paulo alipofika kwenye kisanga hiyo ya Malta, Bwana, watu wale waliona nyoka kwenye mkono wake na walisubiri ili waone kama atafariki, lakini hakufariki. Na mwisho Bwana walisema ya huyu ni mtu wa Mungu. Ndiyo maana tunaomba uwe Mungu utufanyie difference pamoja na wote wanaotusuete mabaya. Mabaya haya Bwana hayatatupata, maana sisi ni wana wako. Watachunga, watachunga, wanachunga. Watachunga, watachunga mpaka wanachunga na wanachoka, sababu sisi ni mali yako. Sisi ni wana wako Yesu, sisi tunavikwa neema ya Golgotha. Tuko ndani yako Bwana. Watachunga, watachunga, alafu tutawaambia waishi siku nyingi ili waone baraka unazotuandalia Bwana. Ndiyo maana Bwana tunakiri neema yako juu yetu, juu ya kazi zetu, juu ya shamba zetu, juu ya wana wetu, juu ya wake na waume zetu, juu ya watoto wetu, juu ya ndoa katika kanisa hili. Watoto wetu Bwana waishi ndani yako. Neema yako iendelee kuwa nguzo yetu katika maisha yetu. Tunapotoka mahali hapa Bwana, nakiri neema yako juu ya wana wako nikisema Bwana Mungu awabariki na kuwalinda. Bwana Mungu awainulie nuru za uso wake na kuwarehemu. Bwana Mungu awe mkarimu kwenu na kuwapa hiyo salama mnayohitaji katika jamaa zenu, katika mipango zenu, katika shule zenu, katika ndoa zenu, katika miili yenu, katika maisha yenu yote inayokuwa yenu na yabarikiwe. Mubarikiwe mnapotoka na mnapoingia. Mbarikiwe mnapolala na mnapoamka. Mbarikiwe mnapojua na msipojua. Shetani awakome, awakome kwa jina la Yesu. Muwe watu wa Mungu, mali yake daima. Kila siku inayoitwa leo, Mungu awatendee, akutendee yale ambayo unachunga kwake tangu hiyo zamani. Yale unayoyachunga, umeyachunga, umeyachunga. Bwana Mungu akulokalize, neema yake ikutambue mahali uliko, akufurahisha, akuchekeshe. Mwisho wa mwaka huu uone Mungu amefanya yale ambayo unachunga kwake, kwa jina la Yesu. Barikiwe na Bwana. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante sana. Tuchunge kado, walituambia tuko na makado.